Mbele yetu tupo na mzee wa kujichora, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, naye pia ana yale ambayo anataka kuzungumza na nyie wana michezo kupitia Bongo Headlines. Hivyo tumpe sikio na macho kumsikiliza anavyotema ngenga. Mpaka sasa hivi Young Africans washaposti kwamba mchezo wa dabi wa tarehe 25 baada ya kusogezwa mbele siku ya jana, wenyewe wanautambua na watacheza. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi bado taarifa tujazipata, wanacheza ama hawachezi. Tunaanzia hapa kwa mzee wa kujichora, mnacheza ama mchezi?
Kwa mimi comment yangu yani kwa comment yangu mimi nasema bora.
Mbona umepoa mzee?
Hamna, sijapoa. Mimi bwana najua kuna wakati lazima itumike busara, ndio hichi kilichotumika wao. Kwa wanachoongea wao kwamba wao ndio wamesababisha dabi ichezwe sijui nini kwa sababu ya kugoma wao, hamna kitu kama hicho. Yanga walipeleka vitu vinne. Unaelewa? Cha tano kikaongezewa, walisema kwamba ajiuzulu Almas Kasongo, ajiuzulu Mguto, ajiuzulu Kidau, wakasema bodi ya ligi nayo iwe huru. Umenielewa? Alafu wakasema kwamba wanadai pesa. Umeelewa? Walisema kwamba wanadai pesa za ubingwa msimu mitatu mfululizo. Vyote wasivyotekeleza vile vitu vyote, maana yake wao hawatoshiriki kwenye mchezo wa aina yoyote. Sasa tunakuja kuona jana imetumika busara. Yaani jana nimetumika busara tu kwa mtu ambaye anauelewa, lakini sio, hakuna shek cha kanuni pale.
Sio kanuni.
Ile ni busara tu. Na ndio maana tunasema siku zote kuna wakati mgogoro ukitoka vitu kama hivi, mwisho wa siku, mwisho wa yote sasa busara ndio inahitajika. Jana imetumika busara sio kwa sababu ya wao wenyewe. Unajua hata ndani mke anaweza akamgomea mume. Kwa sababu sisi wanaume tumeumbiwa hichi hapa. Vitu vingine tunavifikia kaba hii. Tunavifikia vitu vingine tunaviacha. Unajua hata muda mwingine hata mwanamke naye anatakiwa aongoze nyumba, anataka yeye ajione kama anataka kuongoza nyumba, kitu ambacho hakipo, simenielewa. Lakini kwa sababu wanaume tumeumbiwa vitu, kuna vitu sisi tunavyo wao hawana. Tunaambiwa vitu vingine kufanya, tunasemaje, tufunika kombe mwanaharamu apite. Ndio kitu ambacho tumekifanya sisi. Kwa mimi na uongozi wangu, kwa sababu uongozi ambao unajitambua, uongozi wa Simba Sports, uongozi ambao ni imara, uongozi ambao unajua nini wanakifanya kuhusiana na mambo ya football. Mimi na imani mechi tarehe 25 Simba itapeleka timu uwanjani, tunaenda kuchukua kombe letu siku ya Jumatano. Bila shaka.
Mnaendelea kuheshimu mamlaka.
She ndio maana nikakwambiaje, kuna wakati atakuwa busara ifanye nini?
Mamlaka inaheshimiwa.
Itumike. Siri za kambi huwezi kuzitoa zote. Ukioa sio mambo yote ya ndani ya ndoa lazima uyatoe nje. Sasa hawa uongozi wa upande wa pili, msemaji wao wa Yanga African Modern Taarabu, yule Ali Makundi, yule hana busara. Ukikosa busara kila kitu, ndio maana nakwambia vitu vingine hutaki kuviropoka ropoka. Yule alikuwa anaongea vitu ambavyo havipo, viko nje. Yani ndio maana anaitwa sana kwenye kamati ya maadili. Unaelewa? Yaani ukishaitwa kwenye kamati ya maadili maana yake wewe unaviongea vitu ambavyo havipo, unatoka nje ya mstari. Unaelewa? Sasa ndio hivyo. Sasa tunawaambia siku zote, mimi hata juzi niliwaambia kwamba hivi vitu hata TFF na bodi ya ligi wenyewe wamechelewa. Kesi za Yanga zinaishia kwa ubwabwa na juisi wa Ikulu.
Kwa bwana
Na juisi wa Ikulu, kesi ya Fei imeishia wapi? Kwenda Azam. Haijaishia kwa ubwabwa na juisi wa Ikulu. Si imeishia hivyo. Hata hii ndio vile vile tu. Waliona bana kinachofanyika kitu gani? Hapa tunakuelekea siko. Ili kulinda mpira wetu. Wakasema, wakatumia busara tu. Elewa, kwa sababu tulikuwa tunaendelea sehemu mbaya. Hawa jamaa, majua mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu ni kama wale wananchi wa Kenya wakawi kuleta migomo ile ya nini, kuleta maandamano. Elewa. Kwa hiyo tumetumia busara, mimi nashukuru bwana, jambo lishaisha. Maana mtaani ilikuwa kero. Kila unakopita bwana, hata ile kipindi cha ile sikukuu ya Eid iliyopita juzi ile. Hata baada ya kumwambia mshabiki wa Yanga bwana Eid Mubarak, anakuambia hatuchezi. Yaani ndio ilikuwa kero, yani kila unakopita yani.
kwa kero.
Kero wanangu. Salamu hatuchezi. Sasa inakuwaje? Najua sisi wange tunafahamika kidogo. Kule mtaani kwetu Konga Mombasa watu wanatujua wetu. Bwana vipi bwana ndugu yangu hatuchezi. Sasa maisha hayako hivyo. Kwa mimi nashukuru bwana, swala limeisha vizuri.
Wenyewe wanadai huenda hatuchezi kahamia kwenu.
Hakuna.
Maana barua yenu mlikuwa mnasema kwamba mchezo ukiahirishwa siku ya tarehe 15 basi hamtautambua mchezo wa dabi na hamtaushiriki katika siku nyingine.
She, kama sio Simba, viongozi wa Simba tukiwa na pamoja na tajiri wetu Mo Dewji, basi mpira wa Tanzania ungedumaa. Sina nielewa.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu moja, Simba ndo timu nafasi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, ndo nafasi ya kwanza kwa ubora. Nafasi ya tano barani Afrika kwa ubora. Vitu ambavyo viko wazi hivyo, simenielewa. Kwa hiyo Simba angekuwa anafanya vitu vya ujanja ujanja, tusingefika huko tuliko sasa hivi. Kwa maana viongozi wetu sisi wako timamu, viongozi wetu wako imara. Vitu viko wazi kabisa. Sasa hawa ndugu zetu washazoea taarabu. Taarabu na siasa ziko nyingi, ndio maana unaona Unajua kuna wakati hata yatima naye anataka awe kama wengine, simenielewa? Hawa wanachotaka kufanya wao kuwa sawa, wanataka kuwa sawa na sisi. Sisi tunataka tuwafundishe watu mpira uko vipi. Ndio maana tuliahirisha, tuliomba mechi yetu iahirishwe kwa kanuni. Simenielewa? Kanuni inaturuhusu sisi kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Umetuletea fujo. Mimi ukiniletea fujo kwako, siwezi kuja kesho. Wewe si ndio nyumbani kwako, nimekuja nagonga geti natoka na panga, mimi nitakuja kesho? Siwezi kuja hata ukinipigia simu. Simba tumeomba, tumeandika barua, bwana sisi tumefanyiwa fujo. Mwenyeji wetu ni nani? Mwenyeji wetu ni yeye. Hata mechi ya wakati tunacheza kombe la CAF Confederation na CS Sfaxien pale, Simba alipigwa faini kwa sababu sisi ndio wenyeji, ingawa vurugu walianzisha wale. Kwa vitu watu kuna vitu ambavyo hawavijui. Umeelewa? Sisi wale ndio wenyeji. Tumekuja tumefungiwa getini na vurugu kwa zote. Nani atakuwa ajibike? Si ni wao? Na ndio maana sisi tukaomba, tukaandika barua, bwana hatuwezi kesho hatutaleta mechi nini timu kwa sababu tumefanyiwa vurugu jana. Wakati ile siku ni haki yetu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Ni haki yetu. Kwa hiyo hata leo tarehe 24 tutaenda kufanya mazoezi.
Kwa tarehe 24 mtaenda kufanya mazoezi.
Tunachukua mbuzi na wazee kama kawaida.
Mnaenda nao.
Wasitupangie wazee gani wa kwenda nao, kwa sababu wazee wa Simba hawajulikani. Wakiwa warefu wako tu sisi, wakiwa wafupi wako Kwa hiyo wao wazee wao si waliongea juzi, wale wazee wao wala miogo wale. Unajua mashabiki wangu wote si wala miogo, wenye akili wawili tu. Unaelewa? Waliongea juzi pale. Kwa hiyo sisi wasitupangie, wazee wetu sisi wasipangie kama ni wafupi wako tu sisi. Tuwe tarehe 24 hii wape taarifa kabisa. Tarehe 24 lazima tuende ndani ya Benjamin Mkapa kwenda kufanya mazoezi kwa sababu ni haki yetu kikanuni. Na wazee wetu pamoja na mbuzi, kama walikuwa mbuzi 30 sasa hivi tutaongeza zaidi ya pale. Ile tuwape, yaani haina haja kupepesa macho, walijue kabisa kwamba tarehe 24 kama kawaida tutaenda pale. Mbuzi na wazee lazima waende.
Watakuwepo.
Watakuwepo tu. Hilo yani halipingiki.
Na mageti myakute wazi.
Tunawaomba kabisa. Waka sitaki kusema oh mara sio meneja wa uwanja hajui. Mageti tuyakute wazi. Tena ikiwezekana kabisa. Tukifika pale haina haja sijui ndo afungue geti, si tukifika pale tunapita moja kwa moja tu. Basi.
Na mbuzi wenu.
Na mbuzi wetu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinazuia, yani kanuni gani ambayo inazuia sisi tusiende na mbuzi pale au na wazee wafupi? Kuna kijiji kinakosa wazee.
Kijiji kikosi wazee.
Sasa kama kijiji kikosi wazee, sisi wazee wetu wafupi. Si umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba wabadilike ili wawe kama sisi. Natakiwa wabadilike. Wabadilike vipi? Kwa maana yake waache vile vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Mpira ukitawala siasa nyingi tunapotea. Si unanielewa?
MZEE wa kujichora, huenda huo mchezo ndo ukawa unatangaza bingwa ni nani sasa baada ya kumalizika. Pengine kama hii michezo mingine hamtapoteza, maana ndo mchezo wa mwisho. Unamwona Simba akienda kuwa bingwa na akitangaza ubingwa kwa Young Africans
Bila shaka, yani ubingwa tunachukua bila shaka aina yoyote, kwa sababu moja, ukivuta taswira ya mechi tarehe 19 unajua kabisa kitu gani kilifanyika. Kama wao wanazungumza kwamba sisi tuliwaonea Singida mechi yetu ya NBC pale KMC, hata sisi tunasema kwamba mechi yetu ya tarehe 19 Oktoba tulionewa sana, tena kwa kiasi kikubwa sana. Kama refa angekuwa yuko fair tu. Sisi sasa hivi kwa tunazungumza tuko juu. Kama refa na tungekuwa tujapoteza mchezo hata huu, yani kufungwa tungekuwa tujafungwa mchezo hata mmoja, kwa sababu sisi tumefungwa na refa, sasa tujafungwa na timu. Yani maamuzi mabovu ya refari ndio yamesababisha sisi tupoteze mchezo. Kwa hiyo kama refa atakuwa yuko fair kwa wachezaji wa Yanga, wa Simba kuwa bora, winga zote, Mutale baba kawaka jioni. Babu Mutale kafunga goli kwenye CAF Confederation, watu ambao hawakutegemea kwenye finali, ambao finali ilikuwa ngumu sana, pamoja na figisu zote, lakini watu wamewaka. Figisu zote, Kagoma katolewa nje, lakini watu tumepata goli la pili, watu limekataliwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi na imani siku ya Jumatano, siku ya tarehe 25 inajirudia hii historia, inajirudia. Zile goli ambazo walikuwa wazioge RS Berkane ndani ya Benjamin Mkapa Estadio, wakatufanyia fitina, na hizi fitina walianzisha wao, wakapenyeza siri kwamba bwana wale jamaa wakiwa pale hakikisheni ile kombe mnaliacha pale. Kwa hiyo tunawaambia yale magoli yalikuwa ya RS Berkane waondoka nayo kwao, yale sasa hivi atakuwa ya kwao wao.
tarehe 25.
Tarehe 25, kwa sababu ishajirudia, ni tofauti ni mwezi tu. Juni 25 ile ilikuwa nini? Mwezi wa 5 tarehe 25, Mei 25, si umeelewa? Kwa hiyo ni Juni 25. Kwa hiyo hii ishajirudia.
Wajue kabisa hii ni rekodi ishajirudia. Yale magoli yalikuwa ya RS Berkane yatakuwa ya kwao wao. Hawana beki wa kuweza kuwazuia wachezaji wa Simba. Shehe, wachezaji wa Simba ni hatari sana wakiwa eneo la juu ya kushambulia. Elie Mpanzu, Kibu. Kwanza hizi mechi za Kibu, sipenelewa. Ndio Kibu anapendaga mechi sana ya Yanga African Modern Taarabu na Simba, anaipenda sana yani. Kwa hiyo hii mechi utakuja kuona uzalishaji wa hali ya juu. Hawana beki, beki wao wao walikuwa tu sisi. Fullback namba 2 Israel Mwenda katoka Simba kamkimbia Shomari Kapombe, Baba Esther, simenelewa. Afu leo kwao anaanza panga pangua. Anaweza kumzuia yule Kibisawala yule.
Wanasema kwamba Kibisawala wanamtaka mumlete.
Shehe, sisi hatuna Kibisawala, tuna Joshua Mutale, tuna Kibu Dennis, tuna Ladack Chasambi, winga hatari hizo. Huyo mtoe Elie Mpanzu mtoe hapo, tumeelewa. Tuna midfield bora. Wale wachezaji wao wote umri ushaenda. Bwana Yusuf Kagoma chini hapa namba 6. Alafu juu tuna Fabrice Luamba Ngoma. Huyo ndio kiongozi midfield teacher. Kuna Jean Charles Ahoua MVP ajayo msimu 24-25.
Wanadai ni mzee wa penati.
Penalty kama wao rais juzi Ureno wamechukua kombe kwa nini? Si penalty. Sasa kama penalty sio halali wapige wao. Wapige wao sasa penalty. Elewa, penalty ni yake. Hata Argentina walichukua kombe la dunia kwa penalty. Wacheza na Ufaransa finali. Wewe utakata penalty. Penalty huwezi kukata penalty. Ukiona mtu anapiga penalty au ni wataalamu, yule ni mtaalamu wa penalty. Unaelewa? Ndio maana yule MVP. Yaani msimu mpya, kikosi kipya, tunatoa MVP ndani ya Simba Sports Club. Wewe uone kwamba ni ajabu. Wale walileta siasa kwenye usajili, shehe wangu. Engineer akawapiga. Kwanza engineer ana madeni kibao tu. Deni la kwanza aliwaambia kwenye uongozi wangu, siasa hizo. Kwenye uongozi wangu nitajenga uwanja. Shehe amebakiza uongozi wake mwaka mmoja tu. Simeelewa? Kuna uwanja, hata dalili ya uwanja hakuna. Siasa hizo. Simeelewa? Ukizidisha siasa, kila kitu kinapotea. Kwenye usajili sasa. Bwana, sisi chama akiwa kwenye ubora, tumeisha robo finali mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Kuondoka wao tu, Simba imecheza finali. Simeelewa? Haya, kwenda wao kwao wameishia makundi. Unaona shida hiyo? Yaani kwamba hivi kuna wachezaji bwana wanakuakishaga wakiwaga sehemu wanakuwaga nuksi. Elewa? Wanakuwaga nuksi kwa sababu wanakuwa hawajitoi kwa yani hawachezi kwa moyo yani, kwa sababu ya timu. Anacheza kwa sababu ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Sasa wachezaji wa Simba sasa hivi wanacheza kwa sababu ya timu.
Ya timu.
Wanajua timu inataka nini. Sasa wale wenzetu ndio vile siasa zimewaponza. Sasa hivi wanaanza kutafuta nani mchawi. Haya yote ni kuyafikia fikia yale malengo yao ya msimu. Wakati msimu unaanza 24-25, malengo yao ya Young African Modern Taarabu ilikuwa ni kuingia CAF Champions League hatua ya nusu finali. Ndio matarajio. Sisi matarajio yetu ilikuwa ni kuisha nusu finali tu. Timu imefika finali. Tuna kocha mpya, benchi la ufundi, yani tuseme benchi la ufundi jipya, wachezaji wapya. Shehe, ukiangalia kikosi cha Simba chote, wale wanaocheza wote ni wapya. Yaani pale Wakongo ni watatu au wanne, hawawezi kufikia. Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, labda Chemaloni huu msimu wake wa pili, Fabrice Luamba Ngoma, lakini wengine wote wachezaji wapya. Leo ni Ali Ateba, sijui Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, huku tunakuja mbavu ya kulia huku labda Kibu Dennis naye mkongwe. Haya, tunakuja huku Elie Mpanzu, umeelewa? Wote wachezaji hapa, Joshua Mutale. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wanajua wana Simba kwamba yani kwamba sio timu ya siasa. Tukiamua kufanya jambo tunafanya jambo.
Shukrani sana mzee wa kujichora.
Asante sana.